Na mimi nimepata taarifa hizo za meya wa Ubungo, tuseme aliyekuwa meya wa Ubungo. Nimesikia habari za aliyekuwa meya wa Ubungo kwamba kwanza hatuna, niseme tu kwamba hatuna taarifa rasmi kwa maana ya maandishi, lakini tumeona barua kwenye mitandao ambayo iliandikwa na chama chake ambacho kilimpa dhamana kugombea udiwani wa kata ya Ubungo na hatimaye kuwa meya na kupata vyeo vingine vyote ambavyo vimeambatana na nafasi hiyo. Lakini pia nimeona barua ya mkurugenzi baada ya kupata taarifa kwamba amefukuzwa wanachama, nikapata pia barua ile ambayo mkurugenzi alimwarifu sasa kwamba kwa sababu amenyang'anywa wanachama wake kwenye chama chake kilichomdhamini, sasa anakoma kuwa meya wa Ubungo. Lakini pia nimeona na kusikiliza clip ambayo ndugu Mnyika kama katibu mkuu wa Chadema ametoa tamko na ameandika barua. Lakini pia nikaona jana jioni kwenye mitandao huyu aliyekuwa meya mwenyewe pia akiwa anasema kwamba leo ataenda ofisini na kufanya kazi za kama meya. Sasa jambo la kwanza ni kwamba na kumekuwa na hoja, kumekuwa na maswali ni sahihi au sio sahihi, na wakati mwingine kuna wanasema mkurugenzi amekataa kwamba yeye hajaandika barua, mara atafuta barua. Wanasema si mtu, kuna mtu ambaye anaonekana kwamba aliandika barua, kwa hiyo yeye amekanusha. Jambo la kwanza, mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo halazimiki kujua katiba ya Chadema kwamba ina taswira namna gani. Hiyo sio kazi yake ya kulazimika kujua katiba ya Chadema na miongozo yao kwamba utaratibu ukoje. Cha muhimu ni kwamba amepokea barua ambayo imetoka Chadema ikionyesha kwamba Boniphace Jacob amefukuzwa wanachama na kwa hiyo anakoma kuwa meya na vyeo vingine vyote anapoteza. Kwa hiyo yeye alipopokea barua kama taarifa na kama mkurugenzi, na yeye akatoa taarifa kwa muhusika. Ndio kazi ambayo mkurugenzi amefanya. Na kimsingi baada ya kupata taarifa kutoka kwa chama cha Chadema ambacho kilimteua Boniphace Jacob, na akatoa taarifa kimaandishi kama mkurugenzi kwa Jacob kwamba sasa kwa barua hii na kuarifu kwamba umepoteza vyeo vyako, kazi yake imeshaisha pale. Yaani mkurugenzi hahusiki. Na sitarajii kwamba kuna hoja kwamba mkurugenzi atakanusha barua, kwa sababu ile barua ni ya kwao. Lakini jambo la pili, nimesikitika sana kwamba Bwana Mnyika anamwambia ninamtaka mkurugenzi. Mnyika kama katibu mkuu wa Chadema hana mamlaka kumtaka mkurugenzi abadilishe barua. Ile barua yenyewe hicho kichwa habari ambacho pia ameandika na amesema na mimi nimesoma, nadhani kwamba hana mamlaka hayo na atakuwa amejipotosha mwenyewe. Na Boniface anasema kwamba ataenda ofisini. Na mimi nilikuwa nasubiri hapa nione kwamba kweli ataenda ofisini, kwa sababu tayari chama chake kimefukuzwa wanachama, amepoteza vyeo vyote, lakini vile vile mkurugenzi ameshamwarifu rasmi. Sasa kwa mtu mstaarabu, ukipata barua ya official ya mkurugenzi kwamba chama chako kimekufukuza kwa umepoteza wanachama, sitarajii kwamba utaanza kufanya matambo, kumlazimisha mkurugenzi, kutaka kutumia nguvu. Yeye ana mambo tu mawili. Alitakiwa aandike barua kwa waziri mwenye dhamana akiomba mapitio ya hicho ambacho anakiona kwamba sio sahihi kwake. Lakini sio kusema nitaenda ofisini kwa nguvu, wala sio kusema kwamba mimi atabadilisha barua. Mkurugenzi hawezi kubadilisha barua ile kwa sababu tayari ameshaifanyia kazi. Lakini jambo la pili, anaweza kwenda mahakamani. Yaani mambo mawili tu. Moja, anaweza kaandika barua kwa waziri mwenye dhamana ili aombe mapitio ya hayo mambo ambayo anaona kwamba hayapo sahihi. Lakini la pili ni kwenda mahakamani. Sasa mengine yote ambayo yanazungumzwa kwamba nimemtaka, mara atabadilisha barua, nitaenda ofisini, nitakusanya watu, hayo ni mambo ambayo kimsingi wanapoteza muda. Mkurugenzi ni lazima asimamie barua aliyoandika, na sisi tunasubiri kama huyu muhusika atatuandikia, tutafanya mapitio, na akienda mahakamani ndio anaweza kupata sasa mambo kuanza kuangalia katiba ya Chadema inasemaje, miongozo inasemaje. Lakini sio kazi ya mkurugenzi kuanza kujua kifungu namba fulani, sio mwongozo mwaka fulani, hiyo kazi mkurugenzi hawezi kufanya. Na mimi nimeshaagiza mkuu wa wilaya katika eneo hilo kwamba inapokuwa hatua zimechukuliwa kwa mujibu wa taratibu zetu na miongozo mbalimbali, baada ya hapo kinachofuata ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kama mkuu wa wilaya ile ya Ubungo kusimamia usalama wa utendaji wa serikali, kusimamia mali ya umma ya serikali na kuhakikisha kwamba shughuli za uendeshe na uendeshaji wa halmashauri na manispaa na miradi ya maendeleo zinaendelea kama kawaida, bila kusahau kutoa msisitizo na elimu kwa wananchi kuzingatia na kuchukua tahadhari kwa ugonjwa wa corona. Hayo ndio matarajio yangu kwa viongozi wa eneo lile. Mambo mengine yote haya matambo na majigambo hayo nadhani yanaweza kaendelea. Kwa kama huyu meya aliyekuwa meya wa Ubungo atalazimisha kwenda ofisini, tusilaumiane bila safari. Na hizo tunasimamia, na mimi ndio nasimamia uendeshaji wa halmashauri. Kwa mimi nimekuwa nikifuatilia mitandao, nimeona kilichoandikwa, nimeona barua ambazo wanaziandika, wanapoteza muda. Hajaridhika aende mahakamani. Hajaridhika tuandikie, tufanye mapitio. Kinyume na hapo itakuwa ni fujo, na fujo utaratibu wake unajulikana vizuri.
Namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi, basi soma Championi au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.